Anaanza kureact tofauti kabisa. Jamii yetu inakwisha. We are losing our people. Please. Na doctor, you said it, wanakula na mosquito coil, kuna ile nini ya stima ile ya zamani ile inakuwa na fuse. Kuna unga inatoka pale kwa fuse. They are also using that. They are using the energy drinks wakikula. Kuna hizi kina Predator and all that. The effects, ukiangalia mtu macho inataka kuanguka. And that is why you see even we are getting cases of rape and all this. Because watu wamekuwa kama wendawazimu. My fellow leaders, this is on our heads. Tusiache mtu kupata pesa na faida kwa maisha ya watu wetu. This is a war declared over Muslim community. Ukiangalia data ya dokta amesema sisi ndio tuna chew wengi. Angalia mama. Mama badala ya kulea watoto wake nyumbani, akae na mume wake, apate radhi za mume wake, mama yuko chama ya kukaa usiku, anaweka taarabu kwa nyumba za watu, wanachew mpaka asubuhi. In the name of killing stress. But when they are through chewing, their stress is still there. It has not changed anything. We have to push for a total ban of miraa and muguka in this nation. And we have to do it as a team.